Kanisa afadhali tena mtu mwenyewe anaomba pale, si tu mama wa Kikristo habayuwake kulomba msamaha, habayuwake. Hakuna kama mama wachana kweli. Ah, na si mama na bajeni aba bajeni baishi generation Android ni terrible. Alafu niko naangalia bamama bai monde yenyewe tunakuya hapa mbele, takuwa terrible, takuwa terrible. Unaona mama anapenda kuomba msamaha, ai inaisha basi, wewe kwako abishake haraka, inaisha naomba huruma, inaisha. Amen. Sasa baba pale niko naangalia pembeni, hakuna kisu, hakuna hata mpanga, hakuna hata nimtupie hata kiuma hivi. Unajua, c'est une autre façon ya kumwambia sisi ufunge sa kinywa. Ah. Sasa leo anamwambia aha, leo habitaisha, leo habitaisha. Ili salomba pardon kwako habitaisha. Ya. Sema Bwana nisaidie. Lakini mtu responsable atasema ni kweli, hii makosa ni ya kwangu. Mtoto anavunja ni aliniéchappe contrôle, nishindwa kumcontrôler, unisamehe, haitarudia tena. Utaona hata mtu alikuwa yulu chini, utaona anashuka, kwa sababu nyuma ya msamaha hakuna tena hukumu. Haleluya! Lakini kuna msamaha ambao unafanyika, mtu anafanya kusudi. Hii kitu anajua hiki hivi niko nafanya, takia kuleta maneno. Hata kama mama anasema hey, takia kuleta maneno. Anafanya kusudi. Na hiyo unachunga haya lombe. Mungu alishaangalia nia yako ya mbele. Amen. Hiki ni chanzo cha kugombana barabarani. Kanisa leo inakuwa fasi ya tribunal, fasi ya kujuger watu, fasi ya kuamua magomvi ya ule mama na ule mama hawapatane, hawaongeani, lakini banaingiaka mlango moya, banamuomba Bwana moya. Kanisa leo inakuwa fasi yenye kujaa chuki na matukizo. Simuone mwenzako anavaa nguo pale, sasa hata shingo upende tena kuangalia, unaangalia kwingine. Mungu apende vile vitu, ni chanzo cha kugombana katika safari. Hauwezi kusikika, maombi yetu haiwezi.